Inakuwa yao. Hope mko poa jo. Wasee wangu hapa hivi wenye wamesubscribe. Asanteni sana. Na wenye hawajasubscribe pia msubscribe manze, mpige support dem fulani hapa hivi ya hustle. So ni imekuwa siku mingi sijakuja hapa hivi kupost video mambo na kazi ya job imekuwa tu noma. So nilikuwa na maintain kiasi at least, yeah, tupate ya keroma. So mi nataka kuongelesha watu wenye wako tu mtaani. Kuna watu wenye wako mtaani alafu wamesoma jo, wako na mapepa, wako na nini. Hao watu ndo nataka kuwaongelesha, niwaambie tu mentality yenye mko nayo mazee, mfute hiyo mentality kwa kichwa. Kuna wale wasee wako mtaani, ukiwaambia mazee kuna job ya cleaner huko ama kuna job sijui gani huko, na kwanza mtu anakuambia si nitafutie job huko manzee. Ukimtafutia job anaanza kuambia hiyo job, kwani hizo job petty petty wanaitanga hizo job za cleaner na za security na za driving wanaziita ti petty petty. So naambia mtu kuna job imepatikana, si utokee. Akwambia hizo job tu ndio hizo petty petty ndio ziko, kwani huwezi nitafutia job tu ile ya career yangu? Manze, acha nikwambie hivi, kama uko mtaani na mtu amekutafutia job, eh? Job yoyote imetokea, manze changamkia. Huku watu wanakuja hivi, unakuja nayo job yenyewe petty petty yenye unaita petty petty hiyo, una maintain nayo kiasi, alafu unaanza kufanya nini? Ukishajua mtaa, unaanza kudrop ma CV zako, unaona? Una drop CV zako na hiyo career nini, job career yenye unataka, unaandika CV yako una drop kila mahali. You never know, you never know. Destiny yako inaweza kuwa tu very simple ukifika huku, unaona? So hiyo mentality ya kusema ati sasa ati hizo petty petty job siwezi fanya, manze utakaa mtaa, utakaa mtaa mpaka uzeekee huko na utapata career job yako. Changamka, ukipata opportunity kimbia nayo, ukifika huko hujui, hakuna mtu mwenye kuanga anakuja huko hata anajua cleaning ama anajua security ya huku. Kwanza acha niwaambie security ya huku, mtu akikuleta usikuwe nayo mentality ati unakuja kushika room. Huku security ya huku ni kwa mall na si ati kwa mlango ya mtu ati uko tu kwa mlango ya mtu ati unajua watu wako na kwa na hiyo mentality ati ukikuja huku utakuja kushika rungu. Security ya huku ni ile ya mazee, si ati ya kushika rungu. Security ya huku ni wewe unajua kuandika kizungu, unajua kuongea kizungu, ni wewe kupeana tu ma direction hapa na pale. Unaona, kuelekeza tu mtu eme manze usipite hivi ama usipake gari hivi ama sijui kuja hivi. Yaani iko tu fiti, unaona? Ukiingia mall hujui utakuwa tu unapeana ma direction nini, unaandika mtu labda uko kwa ofisi ya mtu fulani, wewe una maintain tu hizo watu wenye wanaingia na kutoka, unaona? Si ati wewe unaenda kushika rungu jo. Saa mtoe hiyo mentality kwa kichwa jo. Alafu ukipata opportunity ya kuja huku, wewe unaweza tu kukuja huku networking pia itakusaidia kutafuta job yake yenye unataka, unaona? So mtoe hizo.